Waliingia madaktari mmoja baada ya mwingine wakiandamana na mawakili wanaowapa ushauri akiwemo Philip Murgor. Upande wa serikali unaowasilishwa na katibu katika wizara ya afya Dr. Nicholas Muraguri unasemekana kushikilia msimamo wa kuibuka na mkataba mwingine wa maelewano kwa misingi kwamba kwa sasa kutekelezwa kwa mkataba wa mwaka 2013 hakuwezekani. Nao madaktari wanadaiwa kushikilia kuwa hawatolegeza kamba hadi pale mkataba huo uliotiwa sahihi baina yao na katibu katika wizara ya afya wakati huo Mark Bor utatekelezwa. KMPDU inasema iwapo mkutano huo ambao bado unaendelea hadi kufikia sasa utaafiki kutekelezwa kwa mkataba huo, basi mgomo huo utasitishwa mara moja. Kwa upande wake, baraza la magavana linalowasilishwa katika mazungumzo hayo na afisa mkuu mtendaji wa baraza hilo Jacqueline Mogeni linaripotiwa kuwasihi madaktari watie sahihi mkataba wa kurudi kazini na kumaliza mgomo ili mazungumzo yaendelee, jambo ambalo lilipingwa vikali na KMPDU. Juma lililopita mahakama ya rufaa ilitoa makataa ya siku 7 kwa mazungumzo hayo kufanyika kabla ya LSK na KNCHR kurejea mahakamani na ripoti kamili Alhamisi hii. Hata hivyo, iwapo kasi ya mazungumzo yenyewe ni ya kupigiwa mfano, huenda siku hiyo ikafika kabla ya pande hizo kukubaliana. Kadri serikali inavyoendelea kutoa mishawasha mbadala, ndivyo madaktari wanavyozidi kushikilia msimamo wao, huku kila mwamba ngoma akionekana kuvuta kwake. Hapa ni suala la kusubiriwa kuona iwapo mazungumzo haya yatamaliza mgomo huo wa siku 77 katika kipindi kilichobaki cha saa 48. Hassan Mugambi, Citizen Nipashe.